Wallahi swala inakupa himayatul jism. Huku kuinuka huku tumekuja kuambiwa kisayansi, kusujudu ili bapa kuleka kwenye sujud, sijui nitasema vipi Kiswahili, lakini mwili unakuwa una negative charge. Muona hii stima hii, si muona kuna tundu tatu hapa kwenye stima, si ndio? Tundu tatu. Ile tundu moja inaitwa earth, ile waya nyeusi inaitwa earth. Utosi huu ukipiga sujud hapa, dhiki zako zote zaondoka. Wewe mwanadamu, kila mwanadamu ukipimwa na ile mita ile, una kama stima ndani ya nafsi yako. Sasa ile negative charge, kila ukisujudu mara tano negative charge inatoka. Nikisema hivi mara nyingi hawa watu wa guidance and counseling wana, lakini wallahi stress zako zote zafazishe hapa msikitini katika kuswali. Haki ya Mungu tena. Hebu tuswalini kwa maana ya kuswali, tutaiona swala tofauti sana Sheikh. Haki ya Mungu tena. Sisi uba yetu twaswali kuondoa wajibu, hatuswali kuwa ni mkutano na Mwenyezi Mungu. Mimi nawauliza, na nikisema hivi mara nyingi pia ukosa kufahamika. Lau wewe waambiwa Ruto akuita State House, acha sikwambie wewe, mimi Ruto abana amesema ataka kuonana moja katika watu wa Mombasa, si tunkuchagua wewe bwana. Wewe unaonaje? Kwanza utapata usingizi hiyo siku, kesho kwa wewe kumwona. Tuseme ni ule ukweli wa mambo. Utalala vizuri. Na utatafuta karatasi na kalamu uandike haja zako, sio? Sasa wewe Ruto, Allah muhifadhi ampe na afya rais wetu, sio? Wewe una Mwenyezi Mungu aliomuumba Ruto na sote, Rabbu samawati wal ardh, wakutana naye bila appointment, bila ya appointment. Hii ni State House ya Mwenyezi Mungu jamaa, wakutana naye bila appointment, na wewe waje hapo hujajitayarisha kusema naye kaifi yani? Kisha tusema tuna shida sisi. Una shida Sheikh? Una shida wallahi. Wewe ambao una shida bwana, si una shida, kesho tutakukutanisha na rais, wallahi utaandika shida zako chini. Mbona wewe ukutana na Mwenyezi Mungu mara tano kwa siku, wewe huandiki shida zako chini? Swala ni himaya. Ni mwajua ukija kuswali salat al-fajr na swala yoyote ile una hifadhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mwajua ukitoka kutoka kwa msikitini, mwambie mwanao kutembea. Rasul maswahaba alitaka kuhama karibu, kama msihame karibu, kila hatua moja wasamehewa dhambi, nyingine wanyanyuliwa manzila.